Kubalika. Kufa na ugonjwa wa TB ni miongoni mwa alama zilizo njema. Anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasillu shahada, na ugonjwa wa kifua ni miongoni mwa alama zilizokuwa za kishahidi. Tuwe pamoja ndugu Waislamu, haina maana waliokufa kwa TB wote peponi. Tuelewane, kuna miongoni mwao walikuwa ni makhabithi, hawana dini, hawamwabudu Allah, washirikina, hawawezi kupata. Ili uingie katika hao, thibitisha mawili, tauhidi na sala tano. Ina maana kwamba unaweza ukawa mtu wa sala tano na ukaenda motoni. Kwa hadithi zilizo nyingi, Mtume anasema ataingia motoni miongoni mwa umma wangu, ataunguzwa mtu mpaka isipokuwa sehemu ya sijida, ishara ya kuwa alikuwa kiswali. Waswaliji wengi tutaenda motoni isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu na atujalie kuwa katika hao. Kwa hiyo alama ya nane, kufa na ugonjwa wa kifua ni miongoni mwa alama zilizo njema. Na habari hizi ukitaka kuzipata kwa haraka haraka, nimerejea vitabu viwili, As-Silsila Adh-Dhahabiyya juzuu ya pili na Ahkamul Janaiz ya Al-Allama Muhammad ibn Hassan, kijana matata kabisa wa Kimisri, bingwa wa hadithi katika eneo analoishi. Kwa hiyo hii ni alama ya nane miongoni mwa alama 18 za mwisho mwema. Ama alama ya tisa, ndugu Muislam, almautu fi sabili difai anil mali almuradu ghasbuhu. Ukifa hali ya kuwa unatetea mali yako ukauawa, ni miongoni mwa alama zilizo njema, utakufa ukiwa shahidi. Jaa fi sahihaini, hadithi hii imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala man qutila duna malihi fahuwa shahidun. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakaye uawa kwa ajili ya mali yake hakika atakufa akiwa shahidi. Jambazi kaingia ndani, leta mali, ukamwambia sina, akakusumbua, akakushuti bastola, ni mswaliji wa sala tano, dhambi za shirki kwako ni kama mashariki na magharibi. Hakika ni shahidi, na mashahidi hawana hisabu mbele ya Allah. Kwa hiyo kufa katika kuitetea mali. Ama alama ya 10, almautu bilgharaq. Na ndio maana nikasema ninaweza nikashangaza watu wengi. Alama ya 10, kufa kifo ndani ya maji, kuzama na boti. Ndugu zetu wote waumini, watu wa tauhidi waliokufa mabaharini, ima iwe MV Bukoba au iwe ile iliyozama hivi karibuni Zanzibari au zingine na zingine, hakika kufa kwao ndani ya maji ni miongoni mwa alama zilizo njema kwao, kama watakuwa waumini watu wa tauhidi. Alama ya 11, almautu bilhadam, kufa kwa kuangukiwa na nyumba au ukuta, ni miongoni mwa alama zilizo njema, na yule aliyokufa kifo hicho hakika ni shahidi. Alama ya 12, almautu bilharaq, kufa kwa kuungua moto ni alama ya 12. Ama alama ya 13, almautu bidhati ljambi, kufa kwa kutokewa na jipu au donda au adhabu fulani upande wa ubavu. Nimemuuliza mmoja katika mashekhe usiku wa jana, akaniambia kwa hapa Tanzania ni mkanda wa jeshi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameutabiri, na ndio maana akasema ule ugonjwa unaompiga mtu kwa upande ubavuni ukamtesa mpaka kutoa usaha na madonda, akafa na ugonjwa huo kwa kuteseka kwake, hakika amekufa shahidi. Ama alama ya 14, Mautul mar'ati fil wilada, mwanamke yoyote aliyemuumini mtu wa tauhidi akafa wakati anajifungua, hakika amekufa shahidi. Hizi zote sasa, alama ya 10 kufa ndani ya maji, 11 kufa kwa kuangukiwa na ukuta au nyumba, 12 kufa ndani ya maji, 13 kufa kwa mkanda wa jeshi au ugonjwa unaofanana na hilo, 14 mjamzito amekufa wakati anajifungua. Akhbari hizi zimekuja katika hadithi inayopatikana katika sahihu mbili, Bukhari na Muslim. Na ndio maana nimezikusanya kila kipengele, sikutaka kuitolea ushahidi kwa sababu yote yamekuja katika hadithi mbili, hadithi ya kwanza na ya pili, na zote hadithi hizo ni ahadithun sahihatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi mbili zilizo sahihi, zilizo wazi kabisa, zilizosimama kama jua inaposimama katikati ya mbingu. Sikiliza hadithi zenyewe zinasemaje, ili uweze kupata faraja na ukaamini haya yanayosemwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza, Bukhari na Muslim, anasema ashuhadau khamsa, mashahidi wako watano. Almat'unu, atakayekufa kwa ugonjwa wa taun. Almabtunu, atakayekufa kwa magonjwa ya tumbo. Walgharaq, atakayekufa ndani ya maji. Wa sahibu lhadam, atakayeangukiwa na jumba, ukuta, chochote kile katika vile vikubwa vinaweza vikamwondoa duniani. Na ya tano akasema washahidu fi sabilillah, na wale wanaokufa katika njia za Allah. Hakika hao watano ni mashahidi. Hii ni hadithi ya kwanza, Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili ambayo pia inapatikana katika Bukhari na Muslim, na Al-Hakim ameitaja katika Al-Mustadrak, Al-Imamu Dhahabi ameikubali katika kitabu chake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashuhadau sab'a, mashahidi wako aina saba. Hadithi ya kwanza inasema wako aina tano, hadithi ya pili inasema wako aina saba, na ndiyo desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii haina maana ya kuwa maneno ya Mtume yanagongana, haina maana hiyo. Anafuatwa na mtu anamwambia, nielezee jambo gani jema katika Uislamu. Anamwambia tut'imu at-ta'ama wa tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, lisha chakula, toa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Anakuja mwingine anasema, Mtume, jambo gani bora katika Uislamu? Anasema swala kwa wakati wake. Anakuja mwingine anamwambia kuwatendea wema wazazi wawili. Hii haina maana hivyo, bali ina maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni zaidi ya profesa, alikuwa akiwajibu watu kwa kadri ya vile tabia zao zilivyo. Na katika hadithi moja anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni tano. Katika riwaya nyingine ikasema ni sita. Haina maana zinagongana, bali zote ni maneno ya Mtume na marawi tu watakuwa wametofautiana. Sasa katika hadithi hii anasema mashahidi wako aina saba. Siwa alqatlu fi sabilillah, ukiwatoa wale waliouawa katika uwanja wa vita vya jihad, wale nasema tuwatoe wale wanajulikana moja kwa moja. Akaanza kuwataja waliobaki. Almat'unu shahidun, atakayekufa kwa ugonjwa wa taun ni shahidi. Walghariqu shahidun, atakayekufa kwa maji ni shahidi. Wa sahibu dhati ljambi shahidun, na yule atakayepatwa na ugonjwa mzito wa ubavuni ni shahidi. Walmabtunu shahidun, na ugonjwa wa tumbo ni shahidi. Walharaq shahidun, na atakayeungua kwa moto shahidi. Walladhi yamutu tahta alhadami shahidun, na yule atakayekufa kwa kuangukiwa hakika ni shahidi. Walmar'atu tamutu bijama' shahidun, bijama'i shahidun, na mwanamke atakayekufa katika uzazi hakika yake ni shahidi. Hadithi pia ameipokea al-Imamu Ahmad wa Darimi na Al-Albani ameipitisha kwa namna nyingine kuhusu mwanamke huyu, anasema walmar'atu yaktuluha waladuha jam'a'u shahadatun yajurruha waladuha bisururihi ila aljanna, na mwanamke ambaye amekufa wakati anajifungua, ima mtoto kawa mkubwa, amemtoa roho mtoto mama, hakika ajue pale alikuwa akimsafishia njia ya kwenda peponi. Haina maana wote waliokufa kwa kujifungua watu wa peponi. Wengine shekhe hawaswali hata sala moja, ataendaje peponi? Mwingine shekhe ni kafira, sio katika Waislamu kabisa, ni dini nyingine. Haina maana hiyo. Awe Muislamu muumini, mswaliji wa sala tano, mtu wa kuhakikisha tauhidi, hakika atakuwa amepata uwepesi wa hali ya juu. Ama alama ya 15, ndugu Muislam, almautu fi sabili difai ani din, ukifa hali ya kuwa unaitetea dini, ukauawa wakati unaitetea dini, ima kwa kupigwa na la machozi au la nini au la nini, hakika yako wewe ni shahidi. Akhbari hizi anazisema Muhammad ibn Abdullah, ni alama ya 15. Na alama ya 16, almautu fi sabili difai ani nafsi wal ahli, na ukifa wakati unaitetea nafsi yako au familia yako, hakika utakuwa shahidi. Sasa ushahidi uko wapi? Ukifa ukiwa unaitetea dini au unaitetea nafsi yako na familia yako, utakufa shahidi. Ni alama ya 15 na 16. Ni hadithi aliyopokea Abu Daud na ameisahihisha Ahmad Shakir. Ahmad Shakir ni miongoni mwa ulamau lhadithi wenye ujuzi wa hali ya juu katika fani hiyo na wanafahamika, na kama sikosei ni miongoni mwa wanawachuoni wa Kimisri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo aliyoipitisha bwana huyu, man qutila duna malihi fahuwa shahidun, atakayeuawa kwa ajili ya mali yake hakika ni shahidi. Wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahidun, atakayeuawa kwa ajili ya familia yake hakika ni shahidi. Kivipi? Ameingia jambazi anataka kumchukua mke wako, kumbaka, wewe unasema ah, sawa, naokoa nafsi, lakini kama hujakubali ukauawa katika tukio hilo, hakika wewe ni shahidi. Waman qutila duna dinihi fahuwa shahidun, na atakayeuawa kwa ajili ya dini yake hakika huyo ni shahidi. Waman qutila duna damihi fahuwa shahidun, duna damihi fahuwa shahidun, na atakayeuawa kwa ajili ya kutetea nafsi yake, damu yake isije kamwagwa, asije akateswa wakapigwa, katika kujitetea akauawa, hakika amekufa kifo cha kishahidi. Ni alama ya 15 na 16. Ama alama ya 17, ndugu Muislam, almautu ala amalin salih, kufa ukiwa ndani ya kutekeleza amali iliyo njema, bimaana umekufa ukiwa ndani ya sala, kama alivyokufa al-Imamu al-Bukhari akiwa na sali, kama alivyokufa Farisul Mimbari wal Kalima Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk ndani ya sijda, ndani ya siku ya Ijumaa mwaka 1997. Nilipokwenda 1996 nchini Misri, nikamtafuta mwalimu yule na nikachukua teksi. Wakati namwelekeza mtu wa teksi nipeleke kwa Shekhi Abdul Hamid Kishki, hata jogoo ungemuuliza angelikupeleka. Akaniambia wewe ni mgeni? Nikamwambia naam. Akaniambia kwa usalama wako rudi ulikotoka. Hakika shekhe nyumba yake inalindwa na maaskari, anayetoka na anayeingia lazima ahojiwe. Ikashindikana. Mwaka wa pili tena 97 nikarudi nchini Misri katika mashindano ya Qur'ani, ndipo naambiwa shekhe amekufa katika mwezi wa Rajab, na mimi nilikwenda mwezi wa Ramadhan. Kafa kifo cha kimataifa kitukufu kabisa, Ndani ya sijda akiwa anasali rakaa mbili. Na cha ajabu, ukifa ukiwa unasujudu, roho ikishatoka mwilini lazima mwili udondoke kulia au kushoto, lakini shekhe yule aliganda kana kwamba mtu anayerefusha sijda yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atufishe kifo kama hicho, kifo cha kufa hali ya kuwa unamnyenyekea Allah, uso na utukufu wake umeudondosha chini, unamwomba na kumbembeleza, hatimaye roho ikatoka. Hakika ni pongezi zilioje! Ewe Allah, nakuomba kwa utukufu wa Ijumaa, mimi na wenzangu hawa atakapotufikia Israel tufishe katika kifo kama hicho. Kwa hiyo ndugu Waislam, hadithi amepokea Imamu Ahmad katika Musnad mjaladi wa 5 ukurasa 391, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi llahi wa khutima lahu biha dakhala aljanna, atakayesema kwa siku la ilaha illa Allah kwa ikhlasi, kwa kutafuta radhi za Allah, alafu siku hiyo haikuisha akafa hali ya kuwa tayari kuna nyiradi nzito aliivuta, hakika ataingia peponi. Kisha akaendelea akasema, waman sama yauman, na atakaifunga siku moja, ibtighaa wajhi llahi, kwa kutafuta radhi za Allah, wa khutima lahu bihi, na akafariki ndani ya siku hiyo hali ya kuwa amefunga, dakhala aljanna, hakika atakuwa ameingia peponi. Waman tasaddaqa bisadaqatin ibtighaa wajhi llahi wa khutima lahu biha dakhala aljanna, na atakayekufa ndani ya siku ambayo katoa sadaka kwa dhati, kwa siri, kushoto haukujua kulia imetoa kiasi gani, kamtatulia mtu muumini, kamfariji, na ndani ya siku hiyo akafa wakati hivi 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 karibuni tu alitenda jambo jema, hakika atakuwa ameingia peponi. Hii hadithi ina maana yoyote atakayekufa wakati yumo ndani ya amali zilizo njema. Wallahi, anayekufa mpirani si sawa na anayekufa msikitini. Anayekufa hali ya kuwa ana udhu si sawa na anayekufa akiwa ana janaba ya uzinzi, si sawa hata kidogo. Alulama wanatuambia man dama ala shay'in wufiqa fihi, yoyote atakayeipenda kitu fulani basi atawafikishwa kufa nacho. Ibn Kathir anasema man asha ala shay'in mata alayhi, yoyote atakayeishi kwa namna fulani ndivyo atakavyofishwa. Yani wewe kama ni mwema na ni mcha Mungu na mtu akufunga mara kwa mara, basi siku Allah atakapokuchukua atakupa ofa, atakuchukua hali ya kuwa anaisubiria au anakupa ile ofa Allah subhanahu wa ta'ala, ile kheri ulikuwa ukiipenda pale utakapoitenda ndipo utakapouawa. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa zaidi ya ndugu, ni rafiki, alikuwa ameuawa na majambazi kwa bastola, kwa kuwa tu alikuwa akifanya kazi katika sehemu za kuchenji pesa maeneo ya Kariakoo. Anatoka nyumbani kwake na baiskeli yake, kwa kuwa alikuwa na kibegi anapenda kutembea nacho, wakajua kwamba hili begi ndo anajaza mihela humo ndani. Siku ya siku alikuwa akipenda kufunga Alhamis na Jumatatu. Udugu wetu na yeye umefikia, tunamtania, tunamwambia kwa kuwa una mwili mkubwa unapunguza wewe, unafanya diet, tunasingizia kufunga. Sema hapana, wallahi nafunga kwa ajili ya Allah. Katuzidi sisi, haachi Jumatatu wala Alhamis. Simi na wewe tunababaisha. Alhamis imefika, ndugu Muislamu, amepita Kariakoo na kifuko chake, amenunua baadhi ya bidhaa zake. Anampigia mke wake, anamwambia usijisumbue na usipike chochote, nitanunua mimi mandazi mjini huko na kuja nayo, we pika chai tu. Kajaza mandazi, wakajua yale mandazi ndo pesa. Kafika maeneo ya Amana Ilala, anaelekea maeneo ya Sharif Shamba, wamemkimbiza na gari ndogo na kumsimamisha na kumpiga na mlango, kwa kuwa ni mtu ana nguvu zake na mtu alikuwa pande la baba.
Basi wakaona huyu anaweza kutuvamia, wakampiga pale pale moyoni, amevuta pale pale na kaondoka duniani. Dhulma ya hali ya juu wamemtendea. Mfuko wanachukua wanakuta mandazi, si pesa wala si dolarat. Amekufa adhana ya magharibi bado dakika 9 au 10. Allah amemwambia ya kuwa hautofuturu kwa mke wako, utafuturu na Mtume Muhammad huko peponi. Wakati wa kumkosha, ndugu Waislamu, mimi ni miongoni mwa walioshiriki, kwa sababu kifo kile kilinigusa. Wallahi hakuwa na uchafu hata kidogo, hata harufu iliyo mbaya hatakusikia katika chumba kile. Hakika amekufa shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala atufishe sisi vifo kama hivyo insha Allah. Waman mata ala shay'in bu'itha alayhi, yeyote atakayekufa kwa namna fulani atafufuliwa akiwa vile vile. Ukifa hali ya kuwa ni mlevi, utafufuliwa kiyama ni mlevi, unayumba na unatoa maneno yako ya ajabu. Hii ni alama ya 17. Ama alama ya 18 ya mwisho, thanau nnasi ala almayit. Na hapo na kuombeni sana mutege masikio mupate kunielewa, na Allah aniwafikishe kuifafanua vizuri isije ikaeleweka vibaya, kama ambavyo nilivyoweza kujitahidi kuwafafanulia alama zote hizi za mwisho mwema, si kwa kila mtu, bali kwa waumini wasaliji, watu wa tauhidi. Hili ya 18, mtunzi wa kitabu cha Ahkamul Janaizi Muhammad Hassan anatuambia ya kuwa miongoni mwa alama zilizotajwa katika sharia ni baada ya kufa kwako kutajwa vizuri na wale jirani zako. Unaweza ukastuka ukasema kama ndivyo watu wote wanaenda peponi, kwa sababu kawaida yetu sisi Waswahili, anapokuwa hai huyo mbaya, huyo ana roho mbaya, huyo yuko kadha na kadha, akifa wewe ndo wa kwanza kumsifu. Sifa zinakuja baada ya kufa kwa mtu, haina maana hiyo. Sikiliza, Mtume anamkusudia nani wa kutoa sifa hizo? Si kila moja tu. Sharti ya wale wanaotoa sifa hizo wawe waumini wa kweli, watu wa ikhlasi. Wasioswali hawana nafasi, waseme wasiseme, haiwahusu. Ni nyinyi watu wa msikitini mara 5 kwa siku, mkishuhudia, shuhuda yenu itampa huyu unafuu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kila mtu tu. Kisa siku moja ulimkatalia kumnunulia Pepsi, basi una roho mbaya, umekufa una roho mbaya moja kwa moja. Kwa sababu ya Pepsi tu huwezi kwenda motoni. Allah ni mwadilifu na anaangalia akina nani wa kutoa ushahidi huo. Sikiliza vizuri ndugu Waislamu, la yakunu illa minal mu'minina as-sadiqina walaysa minal munafiqin. Wanafiki hawana nafasi, waseme wasiseme, Rabbul Alamin hatawasikiliza. Rabbul Alamin atawasikiliza wale kundi lake waumini wanasemaje juu ya muumini mwenzao waliofariki. Laqad jaa fi sahihaini, imekuja hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Bukhari imekuja katika kitabu al-Janaiz, mlango babu thanai nnasi ala almayiti, mjaladi wa 3 ukurasa 1367. Muslim imekuja katika kitabu al-Janaiz mjaladi wa 3 ukurasa 186. Al-Imamu Ahmad katika Musnad mjaladi wa 2 ukurasa 949. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas? Anas ananukuu anasema, marru bijanazatin ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faathnau alayha khairan faqal wajabat. Siku moja tulikaa na Mtume, masahaba tukapita na jeneza. Mtume akashiriki, akasikia watu wanasema alikuwa mtu wa kheri sana, walimsifu kwa kheri. Mtume akasema kama nyinyi mnashuhudia kwa hilo, hakika ameipata, ameipata. Basi siku ya pili kapitishwa jeneza, wakaisema vibaya. Mtume akasema kama nyinyi ndio mnasema hivyo. Mtume anashuhudia, anasikiliza ushuhuda wa Abubakar na Umar, masahaba watukufu watakatifu na wengineo, kwa kuwa anawajua kwamba ni waumini hawawezi kumsingizia wala kumpendelea, akasema ameipata. Akaulizwa kitu gani alichokipata?
Akasema sallallahu alayhi wasallam, amma alula athnaytum alaiha khairan fawajabat lahu aljanna, wa kwanza mmemtaja kwa kheri kwamba alikuwa kadha na kadha kwenye kheri, hakika huyo ameipata pepo. Wa amma thania athnaytum alaiha sharran, wa pili mmeitaja kwa shari, fawajabat laha an-nar, hakika ameipata moto. Fa antum shuhadau llahi fil ardi, nyinyi ndio mashahidi wa Allah hapa ardhini. Sisi ndio mashahidi wa Allah hapa ardhini, tunawashuhudilia watu kwa wema na kwa maovu. Ni sisi waumini na sio watu wa vijiweni, watu wa panki, watu wa fanki, watu wa yo ya yu, sio wale wahusiki kabisa katika jambo hili. Kusema hivyo mmenielewa eh? Wamedata kweli kweli, sio hawa hawahusiki hata kidogo katika mambo haya. Na hadithi nyingine ameipokea Al-Bukhari katika mjaladi wa 3 kurasa 1368, Mtume anasema ayyuma muslimin, muislamu yoyote, shahida lahu arba'atun min jiranihi bikhair, majirani zake wanne wamemshuhudilia kwa kheri, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Masahaba akasema ikiwa majirani waliomshuhudia kwa kheri si wanne ni watatu, Mtume akasema ataingia peponi. Wakamwambia kama si watatu ni wawili tu, Mtume akasema ataingia peponi. Umar akasema laiti ungemuuliza na jirani moja, lakini wakasahau. Nafikiri ndugu Waislamu mko pamoja na mimi katika hilo, na namaliza khutba kwa kukwambieni ya kuwa inna aduwakum iblis lan yatrukakum walau fi akhiri lahadhati hayatikum, adui wenu mkubwa kabisa. Hapa Tanzania tuna misemo tunasema adui mkubwa kabisa wa Tanzania ni njaa, maskini na ujinga. Na Uislamu unasema adui wa kwanza kabisa kwa Waislamu ni Iblis al-la'in, la'anahu Allahu ta'ala. Hakika hatakuacheni ndugu Muislamu mpaka dakika za mwisho katika maisha yako atakuwa na wewe, ili mradi tu mpaka katika sakaratul maut akubadilishe na uweze pale kutereza na ufe hali ya kuwa una alama zilizo mbaya kabisa. Al-Hafidh Ibn Kathir ameleta kisa katika mjeledi wake wa 4 na Ibn Jarir at-Tabari ameikubali. Ni kisa ambacho amekitaja Ali ibn Abi Talib. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa rahib, mcha Mungu, mfanya ibada. Mfanya ibada huyo alikuwa akiitwa Barsis. Alimwabudu Allah miaka 60. Alihama mpaka mjini, akaona watu wa mjini wamezidi ufuska na madhambi, akaenda vijijini, akaanzisha mji wake yeye na ibada, na ndani ya hema lake kulikuwa na vijana wanne wa kiume, walikuwa na dada yao. Vijana wale wa kiume walipata dharura, wakataka dada yao wamweke sehemu wahifadhike, wao waweze kuyafanya ya kwao katika mambo ya kheri. Kila wakifikiria huyu ni mtoto wa kike, ni nyama steki iliyo mbichi, watu wote ni mapaka, nani tutampa nyama hii akaweza kusitiri? Wakasema hakuna isipokuwa Barsis. Kipi kilichotokea? Wako njiani wanakwenda kwa Barsis. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kumbembeleza kwa muda mchache tu, dada yetu kazi yake ni mchunga mbuzi, akana yeye